Mheshimiwa Kuchauka kuna siku alichangia hapa kuhusu bwawa la Mwalimu Nyerere liko wapi, na nikamuuliza maswali mengi mengi sana hapa, na wengine wakatoa taarifa za ziada, na nilisema kwamba ningehitaji ramani, lakini kwa namna mchango ule ulivyokwenda nikampa nafasi akamalizia kuchangia. Kwa hiyo kwenye hilo sikuwa nimemzuia kuchangia, alimalizia mchango wake. Lakini kwa sababu taarifa zetu rasmi za Bunge zinaendelea kuwa na yale maswali ambayo Mheshimiwa Kuchauka alikuwa anaulizwa na mimi hapa mbele, lakini pia na taarifa zile walizokuwa wanazitoa za ufafanuzi, alitoa Mheshimiwa Naibu Waziri wa Nishati, lakini pia alitoa taarifa Mheshimiwa Dr. Chamrio. Na sasa ile ramani nimeletewa hapa na imesainiwa tarehe 22 mwezi wa 5 2023. Na nikiipitia hii ramani kwa niaba yenu wote, ni dhahiri inaonyesha eneo la Liwale lina sehemu kubwa sana ambayo imezungushiwa kwamba ndio eneo la mradi wa bwawa la Nyerere. Sasa ili taarifa zetu rasmi za Bunge zikae vizuri, Mheshimiwa Kuchauka ule mchango wake uliokuwa unahusu eneo la mradi, ni dhahiri kwamba yale aliyokuwa anayasema mkoa wa Lindi unapaswa kuwa unahusika nao kwenye mradi ule wa bwawa la Nyerere. Kwa hiyo huko nyuma umekuwa hautajwi na ndio ilikuwa hoja yake. Na hata kwenye kule pengine kufaidi ile miradi ule mkoa ulikuwa hautajwi, ilikuwa inatajwa Morogoro na Pwani. Kwa hivyo sasa kwa mchango ule aliokuwa ameutoa na kwa ufafanuzi ambao tuliuhitaji hapa ndani, na sasa ramani imekuja, hakuna sababu ya mkoa wa Lindi kutokuwa sehemu ya huu mradi. Kwa hivyo sasa, nitumie fursa hii, yale maswali sasa yaliyokuwa yameulizwa kwa kuonwa ramani hii, makatibu watatazama maswali yepi yasiwe sehemu ya mchango wa Mheshimiwa Kuchauka ili mchango wake uwe umekamilika kwa namna inavyopaswa. Kwa hiyo nimeona niliweke hilo vizuri kumtendea haki Mheshimiwa Kuchauka. Waheshimiwa wabunge, kwa muktadha huo sasa serikali itachukua, kwa sababu alichangia hoja hii wakati wa kujadili makadirio ya mapato na matumizi ya ofisi ya Waziri Mkuu. Kwa hivyo upande wa serikali muuchukue sasa mchango wake na muone namna ya kufanyia kazi ili mkoa wa Lindi uingie uwe sehemu ya mikoa ambayo ina mchango katika bwawa la Nyerere, lakini pia yale aliyokuwa anatoa kama mapendekezo basi nyinyi mtayatazama kwa utaratibu wenu wa kawaida. Waheshimiwa wabunge.